Mungu amejibu maombi, maombi, maombi. Mungu amejibu maombi, maombi ya watu wake. Ni raha kweli. Unajua, mimi hiyo jana usiku nikiangalia hiyo live ya pili ya Senior Dave, despite kuwa ndani ya choo, nilifurahia sana. Yaani angalia jamaa kama huyo ako ndani ya choo na harufu hapa, unaelewa hiyo choo si mahali kuzuri, lakini nilisikia raha kwa sababu mahali alikuwa ni papaya zaidi, afadhali hapa ndani ya choo. Nilisikia heri kabisa, nikasema Mungu asante. Nilikuwa nimemwombea. Najua wewe pia fan wa Senior Dave ulikuwa umemwombea na Mungu akajibu maombi, akamuondoa kwa yule gaguni, kwa yule setani. Haya basi, akamuokoa, akakimbia, ndio huyo ndani ya choo, akaenda kujificha huko. Lakini we have a reason to thank our God. Manake ukimwangalia Senior Dave ni mtu mwenye anaamini sana kwa Mungu, na kila kitu chenye anafanya anasema tuachie Mungu, wacha tuombe Mungu. Hata alipokuwa anatoka akielekea hiyo mission ya kumtafuta through KTV, alisema Mungu anisaidie, manake nimekuwa mgonjwa hivi, ndio nguvu inaanza kurudi, imebidi tu niende kumtafuta ndugu yangu. Na akaenda akasema Mungu unisaidie. Na kweli yule Mungu ambaye alimuomba, yule Mungu ambayo sisi sote tulimuomba, hakutulet down. Unafikiri Mungu ni nani? Mashetani yote imeshindwa, mapepo yote imeshindwa, eh? Mungu amemuokoa. Yaani, we have a reason to be happy. Tunafaa tufurahi na tuweze kumsaidia Senior Dave kwa hali zote, ili tuone anarudiliwa katika ile hali yake ya kawaida, aendelee na kazi. Maanake sasa hawa magunzi ambao wanasumbua hapa hawatampatia ile amani ya kutulia na aweze kuendelea na kazi yake kama kawaida. Maana akijaribu kuenda huku wako hapo wanamfuata, akijaribu kuenda kule kwingine bado wako hapo wanamfuata, which is very bad. Hawatampatia ile nguvu ya kufanya kazi ama amani. Unajua, unapofanya kazi lazima unahitaji ule utulivu ili angalau kazi iweze kusonga vizuri. Lakini mara akiamua akifanya hivi wako nyuma yake, akifanya hivi wako nyuma yake, nipe pesa yangu, nipe pesa yangu, anaomba pesa. Kwani hawa watu wanafikiri pesa ni matawi inaenda inachunwa hivi, mtu unakaa na pesa mingi? Hakuna kitu kama hiyo, hakuna pesa wanapata na chenye kinapaki sasa. Wacha tuombe Mungu atusaidie through KTV apatikane. Sasa amepatikana, hawa watu ni waangushwe. Kwani tuwapembelezea nini? Na ni watu wengine tunawajua. Ni watu waangushwe tu, waende chini, waende chini, mpaka hata wale wenye watapaki wachache wawe na uoga ya kusema hapana, hatutaendelea. Maana vile nilikuwa nimekwisha kusema katika hiyo video ya jana, suspect mkubwa hapa kuna huyu mwanamke mwenye alikuwa amemkidnap Dave mara ya kwanza. Maana yeye anajua hata mwenye ataenda kumkidnap tena Dave kwa mara nyingine. Anajua, maana yeye ndiye alijipa wale vijana kazi. Na wale vijana sasa hasira yao ni kuwa hawakulipwa ile pesa yao walikuwa wanataka. Sasa ndio watatia hasira ya kumfuatafuata Dave mahali atakuwa, chenye atakuwa anafuata, wanamfuatilia tu ili waweze tena kumshika kwa mara nyingine. Lakini Mungu ambaye tunamuomba ni nani? Mumeshindwa. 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 Kuna kitu mtaweza. Shindwe kabisa. Pepo chafu. Na kuna pepo ingine hapo kubwa, hiyo ambayo inaitwa Anita. Hiyo ni pepo ingine chafu. Nayo ndio pepo ingine. Saa hii imetoka imeenda huko ushago. Kisha na maana we, sisi tunawajua. Tunawajua hata tukiwapanga mmoja baada ya mwingine, nyote tutawaweka kwa listi. Na mkianza kuchotwa, Mtaachana na Senior Dave. Hii video nilikuwa nimetengeneza kushukuru Mungu kwa yale ambayo amefanya. Pia ninajua wewe umeweza kufurahi na kumshukuru Mungu. Sasa basi, wacha tuachie hapo, mimi nimeenda. Tushukuru Mungu na tuinue jina la Mungu kwa sababu ya yale makuu ambayo ametutendea. Lakini basi pia usikose kusubscribe jameni. Subscribe, like, share ili sote tuweze kupata ujumbe huu, tuweze kumshukuru Mungu kwa upamoja na tuweze kufurahikia. Mungu amejibu maombi, maombi, maombi. Mungu amejibu maombi, maombi ya watu wake. Mulijaribu, mumeshindwa, shindwe.